Lake ambao tunasoma kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 8 imeandikwa: Maana ninyi wenyewe ndugu mwakujua kuingia kwetu kwenu, ya kwamba hakukuwa bure, lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo, katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena Injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu, wala kwenu, wala kwa wengine, tulipokuwa tukiweza kuwalemea kama mitume wa Kristo. Bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si Injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Neno la Bwana. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunasogea mbele zako kwa unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo, tukiwa na shukurani mioyoni mwetu kwamba umetupatia nafasi ya kuingia nyumbani mwako leo tena na kuisikia sauti yako kwa mara nyingine. Tunakusihi Mungu mtakatifu, sasa tunapotulia ili kusikiliza ujumbe unaosema nasi kupitia neno lako, wewe ukakae pamoja nasi na kututuliza na kutuwezesha kwa Roho wako Mtakatifu. Anza nasi tafakari hii na umalize nasi katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali naomba tukae. Mtume Paulo anaandika waraka wake huu kwa Wathesalonike baada ya matukio kadhaa yaliyotangulia nyuma yake. Katika eneo hili la Tesalonike kulitokea watu wengi waliojipa mamlaka na nguvu ya kuhubiri na kufundisha, lakini wengi wao walikuwa wakifundisha mambo yaliyokuwa ya kizushi, lakini pia mambo ambayo yaliwafaidia wenyewe, yaliwawezesha wao wenyewe kupata faida kutokana na mahubiri na mafundisho yao. Kama ambavyo leo katika ulimwengu wetu wa sasa tunaona wametokea watu wengi ambao wanafundisha, wanahubiri, wanajipa na vyeo mbalimbali, wengine wakijiita mitume, wengine mitume wakuu, wengine mitume na manabii, na kila aina ya vyeo ambavyo wamepeana. Lakini wapo ambao si wa kweli, bali wanafundisha na kuhubiri kwa ajili ya faida yao wenyewe. Na ndivyo ilivyokuwa katika eneo hili la Tesalonike. Na Paulo mtume katika huduma yake na utumishi wake akaingia katika eneo la Tesalonike, na kule Akapata shida sana katika kuhubiri na kufundisha. Hakupokelewa kirahisi, maana tayari kumekuwepo walimu wengi na wahubiri wengi ambao wengine watu walikwisha kuwaamini na kuwafuata. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kwake kuingia na kuhubiri injili ya kweli, na ndiyo maana Paulo mtume anasema walipoingia kazi haikuwa rahisi. Waliishi pamoja na kuteswa hapo mwanzoni walipoingia, lakini na kutendwa jeuri kwa sababu hawakupokelewa vizuri. Na Paulo baada ya kukaa Thesalonike na kuhubiri na kufundisha na kuwepo kwa watu waliobadilika na kugeuka na kuacha miungu mbalimbali na hatimaye kumfuata Mungu wa kweli, Mtume Paulo hakukaa sana Thesalonike, akaondoka akaendelea na huduma ya Injili mahali pengine. Baada ya yeye kuondoka, ndipo habari zinamfuata kwamba anashutumiwa kwamba hata yeye alikuwa ni mzushi, na walikuwa na vigezo mbalimbali walivyoviangalia. Kimojawapo walisema kama alikuwa ni mtu wa kweli, aliyefundisha kweli, aliyehubiri iliyo kweli na akisimama katika kweli ya Mungu wala si kwa faida yake, kwa nini aliondoka? Mbona ameondoka haraka? Kama ni kweli, kwa nini ameondoka haraka? Kwa sababu tu ameona mazingira ni magumu, ndiyo maana akaondoka, kwa sababu ameona hapati faida. Kwa hiyo kukawa na maneno yaliyomfuata Paulo, na Paulo alipoyasikia ndipo anaandika waraka huu, ndipo anaandika sehemu hii akijieleza kwamba nimekaa kwenu kwa namna gani, katika mazingira gani, nikafundisha iliyo kweli, na tena sikufanya kwa kuwapendeza watu, hata ninyi wenyewe sikufanya kwa kuwapendeza ninyi, bali kwa kumpendeza Mungu. Na Mtume Paulo anaeleza haya kwa unyenyekevu na utulivu kabisa, akionyesha jinsi ambavyo waliifanya kazi hiyo kwa kunyenyekea sana, pamoja na kuona mazingira magumu, pamoja na kutokupokelewa vizuri, pamoja na kuteswa, pamoja na kutendwa jeuri na hata kufungwa, lakini bado kwa unyenyekevu, kwa upole waliendelea kuhubiri Injili. Anawaeleza kwamba hakika tuliyoihubiri ilikuwa ni kweli ya Mungu, ilikuwa ni kweli ya Mungu. Hatukufanya vinginevyo, hatukufanya mambo ya kujipendeza wenyewe, hatukufanya mambo ya kujifaidisha wenyewe. Na kwa vile Mtume Paulo alivyokuwa na hakika, anasema na Mungu ni shahidi, na Mungu ni shahidi kwamba tulitenda iliyo kweli. Hatukutafuta utukufu kwa wanadamu, wala kwenu, wala kwa wengine. Mtume Paulo anaeleza si kwamba tu aliifanya kazi ya Mungu kwa unyenyekevu mkubwa kule Thesalonike, lakini pia kwa upole. Anasema tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe, kwa upole. Na upole huu anaoueleza, unaolinganishwa na wa mlezi anayewatunza watoto wake mwenyewe, ni upole uliotawaliwa na upendo wa hali ya juu sana. Mtume Paulo anataka kuwaonyesha kanisa lililoko Thesalonike kwamba ujumbe wao na huduma yao walioifanya ilikuwa ni ya kweli kabisa. Anasema tukiwatumaini kwa upendo mwingi, na kwa ajili hiyo tuliona furaha kuwapa si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu.
Waliifanya kazi ya Mungu kwa upendo sana. Anawakumbusha haya. Lakini Mtume Paulo anapowaandikia kanisa hili la Tesalonike maneno haya, anawaandikia kwa sababu pia anawaamini. Anawaamini kwamba katika uzushi uliotokea na kujaribu kupaka matope huduma ya Mungu ambayo wameifanya, basi kanisa hili la Tesalonike ambalo analikumbusha haya yote, anaamini kwamba litasimama imara katika kutetea iliyo kweli. Na hapa nikaanza kujiuliza, hivi sisi leo katika maisha yetu tunao unyenyekevu wa aina hii? Tunao unyenyekevu wa aina hii kwamba ukafanye huduma kwa roho safi kabisa, kwa upendo kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa, alafu unageuka tu huku nyuma unaanza kusikia wanaanza kukusema. Hivi nini kingetokea? Nini kingetokea kwetu sisi leo? Kuwa wapole hata katika kujibu, tukajibu kwa upole. Kumbuka kuna mtumishi mmoja alikuwa amepangwa kutumika katika usharika fulani, na katika kutumika pale alikuwa akijitoa sana, toa muda wake sana, tumia nguvu zake nyingi na nini. Sasa siku moja katika kikao cha baraza la wazee, wamekaa kwenye kikao cha baraza la wazee wakizungumza mambo mbalimbali ya mipango ya usharika, lakini akatokea mtu mmoja ambaye tena akisema kwa ukali sana na kumsema yule mtumishi na kumtuhumu kwamba hafanyi ulio wajibu wake, hajitoi kama ambavyo ingempasa kama mtumishi, na zaidi sana wanaona kama anafaidika tu yeye mwenyewe, anajifaidisha. Na huyu mtumishi akiangalia jinsi ambavyo amekuwa akijitoa katika mazingira ambayo mengine kwake yalikuwa magumu sana, ikamuuma sana, ikamuuma sana. Na moyoni mwake akajiuliza, hivi yani kweli kabisa Mungu haoni, anamwacha huyu anasema hivi? Mwishoni mtumishi yule akasema, wapendwa, kwa haya maneno ya huyu ndugu, mi naona sasa mi uvumilivu umefika mwisho. Aanza kukunja shati, maana yamemuumiza, na yamemuumiza kweli, kwa sababu amejitoa sana, toa muda wake kweli. Mazingira ni magumu, lakini bado anajitoa, fanya kazi. Alafu anaona watu wanaanza kusema maneno ambayo ni kinyume. Nasema kwa kweli mi hapa ilikofika sasa. Yule ndugu aliyesema hivyo akawahi kutoka mlangoni, maana aliona sasa mambo yamebadilika, mazingira yamekuwa tofauti. Hivi sisi tunapofanya halafu tunafanya tukajitoa katika kuifanya kazi ya Mungu, halafu watu wakasema tofauti na ambavyo tungetarajia, sisi tungefanyaje? Wanakwaya, miongoni mwa watu ambao wanajitoa ni wanakwaya, wanatoa muda wao kweli, na wakati mwingine hata wanapofanya safari za Injili wanaingia mifukoni mwao kweli kweli.
Hivi mkisikia watu wanaiponda tu kwaya, wanasema wanafanya nini? Hamna kitu, hamna kitu. Mngejisikiaje? Mbaya sana. Je, namsikia mwanakwaya mmoja yuko karibu karibu na mimi hapa anasema unaweza ukaacha kabisa. Lakini kujisikia vibaya haitoshi. Tunafanya nini baada ya hapo? Tunatoa itikio gani? Tunaweza kuitikia kwa unyenyekevu hivi kama Paulo, ama basi ndio maneno makali yatatutoka kweli kweli? Yaani mimi na kujitoa kwangu kote huku, yani hamuoni, hamuoni. Alafu nyinyi watu wengine, nyinyi wenyewe hamjitoi. Na pengine yangetoka makali kuliko haya. Mtume Paulo, pamoja na kunenewa vibaya, pamoja na kwamba alipita katika mazingira magumu, pamoja na kuteswa, pamoja na kufungwa, lakini anaeleza kwa unyenyekevu, kwa utulivu, akitambua ya kwamba Mungu anayemtumikia basi hata kama wengine wote hawaoni, Mungu anaona. Ndio maana anasema na Mungu ni shahidi. Unyenyekevu. Ndugu zangu wapendwa, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa changamoto kubwa katika maisha yetu ni unyenyekevu. Kunyenyekea. Kila mtu angetamani atambuliwe na kile alichokifanya, watu wakiheshimu, wakitambue, na kila akitokeza mahali waseme, ah, yani wewe. Kila mtu angetamani. Lakini Mungu aonaye sirini, yeye akiona ina faida kubwa kuliko hata watu milioni 1 wangesema wameona. Yeye asipoona, hata ungekuwa na watu milioni 10 wanaosema tumeona, kama yeye hajaona ni sifuri. Mungu atujalie neema. Tuwe wanyenyekevu. Tupende kunyenyekea. Tupende kufanya ulio wajibu wetu na kunyenyekea kwa Mungu ambaye ametupa nafasi ya kufanya ulio wajibu wetu. Lakini zaidi sana tujiepushe sana kujibu watu wanaotutuhumu kwa namna ambayo ingetupandisha hasira. Tujiepushe sana kuwajibu kama wanavyokuja. Badala yake tuwajibu kama watoto wa Mungu. Kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa upendo. Maana kwa njia hiyo tunazidi kumhubiri Kristo. Kwa njia hiyo Mungu anazidi kutukuzwa katikati yetu. Basi Mungu Mwenyezi na mwenye rehema atujalie kuwa na upendo, upole na unyenyekevu unaomletea yeye heshima, sifa na utukufu.